To my channel. And also press this bell icon.
Nipo na tajiri bosi mkubwa Uchebe, anasema ndevu zake zina gharama kuliko klabu yote ya Simba. Karibu sana tuzungumze naye mengi ya kimichezo. Hivi sasa ni taarifa za usajili, tetesi za usajili zimepamba moto kweli kweli. Simba yabisha hodi Pyramids kumtaka Fiston Kalala Mayele. Hizo ni tetesi, lakini taarifa zinaeleza hivyo. Girumugisha kutua Simba au Yanga kizungumkuti. Uchebe anasema wachezaji wengi wa Young Africans wanapaswa kuondoka dirisha hili kubwa la usajili. Je, ni nani huyo? Karibu tuongee na mtaalamu Uchebe. Mambo vipi?
Mimi niko njema kabisa.
Tajiri mkubwa, bosi.
Kama kawaida, mwenye ndevu nyingi, mwenye ndevu za thamani kuliko klabu ya Makolo. Wanalunyasi wote wanapiga hodi namna gani hizi ndevu zangu zimekuwa zina thamani kuliko klabu yao. So Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda bila shaka lakini.
Mimi nafurahi kwa sababu kwanza unajua ndani ya mimi niseme kwamba kitu cha kwanza mimi pekee kutoka mkoa wa Njombe, wilaya ya Ludewa, kata ya Madilu na Lugalawa, ndio hizi kata ambazo zimenilea mimi mpaka leo tunapiga story za michezo kupitia Sanga TV, kwa sababu na pia natamani Sanga TV one day atembelee Ludewa.
Mungu ni mwema.
Umenielewa? Kati ya kata hizi mbili, Madilu na Lugalawa, aone vitu vinavyopatikana vizuri kwenye hizo kata, kwenye hiyo wilaya, kwenye huo mkoa. Uoto wa asili huko Njombe. Liganga, jiwe la Liganga Mchuchuma linapatikana Ludewa. Umenielewa? Ukitaka maporomoko ya asili unayapata Ludewa. Kwa hiyo ni vyema Sanga TV lazima siku moja utembelee bwana Ludewa one day, kwa sababu wadau wapo wanaofuatilia habari za michezo kupitia Sanga TV. So ni vizuri sana one day ukafanya ziara kutembelea kule, kutana na wadau. Lakini tuachane na huko, twende tulete.
Sanga amekuelewa na yupo hapa uzuri, amekusikia. Bana Uchebe, mnyama Simba ameamua dirisha hili kubwa la usajili.
Nimeona ni habari ambazo wanakuja wanatulalua, wanatushtua shtua.
Simba?
Wanatulalua kwamba wanataka kufanya sajili ambazo hata Yanga hatujaifanya.
Simba anataka kufanya
sajili ambazo hata Yanga hatujaifanya. Nikasema Simba hii Simba imejipata.
Uchebe.
Simba inaonekana imejipata.
Uchebe.
Mimi nakupa hiyo. Simba inaonekana imejipata. Inawezekana the way tulivyoitesa ndani ya misimu mitano imekuwa ni funzo, na wao wamekaa chini wametafakari ni sehemu gani walikuwa wanakosea. That's why moja ya tetesi bora ambazo nazisikia kwamba kutua ndani ya Simba.
That's why moja
ya tetesi bora nilizozisikia kwamba Simba wanataka kufanya sajili hiyo ni Fiston Kalala Mayele.
Uchebe, rudia hapa kwamba
Predator aliyetetemesha misikiti na makanisa, mapadre kwa mashehe, maaskofu, anatua Msimbazi.
Mayele Fiston kutua
Msimbazi. Simba amejipata. Simba amejipata.
Kumbe.
Simba amejipata.
Kumleta Fiston Mayele
Blaza, moja ya sajili itakayokuwa ni tishio kama Simba Sports Club ikikamilisha usajili huo wa Fiston Kalala Mayele, lazima tuiheshimu.
Lazima mpigie saluti.
Tutaipigia saluti. Kweli mimi binafsi nazungumza reality. Kwa sababu gani nazungumza hivi? Leo mchezaji huyu tunavyozungumza, kwanza usajili wake si chini ya bilioni 3 mpaka 4. Umenielewa? Tunazungumza kwenye mshahara usiopungua milioni 100 na kitu. Umenielewa? Alafu anakuja kwenye klabu ambayo tumeiburuza Yanga mara 6 mfululizo. Tumetoa nayo sare mara 2. Ameingia kuonekana kwamba anaingia kwenye ushindani, kwenye kinyang'anyiro cha sajili bora. Yanga akiwa nyuma yake. Lazima tuipe maua yake. Au unasemaje? Au bado unakuwa hutakiwi kuiheshimu?
Mimi nakusikiliza wewe.
Bro, kumleta mchezaji wa milioni 100 na kitu kwenye mshahara mwenye thamani ya usajili isiyopungua bilioni 3 mpaka 4 sio jambo dogo. Kwa kweli kama atafanikiwa Simba kunyakua saini ya Fiston Kalala Mayele, mimi nitamu-appreciate.
Simba
akifanikiwa kunyakua saini ya Fiston Kalala Mayele, Predator ndani akatua ndani ya Msimbazi, lazima Simba ifike sehemu tuiheshimu.
Lazima Simba
tutafika sehemu tuiheshimu.
Na tajiri Mo Dewji, unaona na huo uwezo ushawishi. Uchebe, natumai wewe ni mwana football. Ana huo ushawishi?
Ushawishi anao. Inawezekana level aliyoiweka Fiston Kalala Mayele Ni sawa na Luis Miquissone, ni sawa na kina Chama, ni sawa na nani waliopo Simba wakina Jinsha Zawa. Umenielewa? Kwa mimi naamini kama ni tajiri ambaye ameiongoza Simba isiyopungua misimu mpaka 10, 10 na kitu, sio? Amekuwepo pale na ameiongoza Simba pia kwa mafanikio. Naamini kama ameamua na amedhamiria wana Simba wapate furaha na kutumia pesa, Fiston Kalala Mayele atatua Simba.
Sasa nimeona na Al Ahly wanamtaka Saudia huko. Kote ni pesa unajua.
Simba anaenda kushika nafasi. Yaani hapo ndo anaenda kutudhihirishia kwamba kweli nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika kufika kwa bahati mbaya.
Uchebe, yani Simba kwenda kubato na Al Ahly Saudia huko kumhitaji Mayele ndio
itakuwa ni moja ya sababu ya kutuaminisha kwamba yeye kufika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika hakukosea, alikuwa anastahili. Sasa na sisi kama wadau wa mpira tunataka Simba tudhibitishie hilo, kweli Fiston Kalala Mayele anakuja ndani ya Msimbazi.
Uchebe, kubato na Saudia pesa ipo kule unajua.
Wale ni Waarabu. Umenielewa? Wao, yule ni Mwarabu, wao wana Muhindi. Tunataka tuonyeshe Muhindi kwamba na yeye so anasema tajiri namba 1 kijana Afrika. Atuonyeshe kwa Fiston Kalala Mayele. Na mimi ndio maana nimewapa bless zangu za kutosha kwamba Simba wachukue sign ya Fiston Kalala Mayele, na naamini hilo linawezekana. Tajiri namba 1 barani Afrika.
Simba kumleta Mayele
ndio hiyo sasa itatuthibitishia kwamba wao walistahili kuwa nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika.
Na unaona linawezekana?
Naona linawezekana kwa tajiri huyu.
Simba kumleta
kwa tajiri huyu namba 1 barani Afrika. Inawezekana. Linawezekana.
Simba Mayele kurudi Tanzania.
Anawezekana jamani, kwa nini tunabishana? Tajiri namba 1 barani Afrika. Tajiri namba 1 barani Jamani, mimi nachomappreciate Mo mpaka amempeleka Angozala kwenye sehemu ambayo yeye anafanyia kazi, anashindwaje kumleta Fiston Kalala Mayele?
Afrika.
Lazima hilo naliona tayari wana Simba anaenda kupata furaha nyingine na kumpepea bosi, bosi apepewe.
Sitakuwa Simba ya asali na maziwa.
Naamini na ndio moja ya timu ambayo Yanga inawezekana msimu ujao tukawa tunajifunza kwao nini wanachokifanya. So anakuwa amefanya sajili bora, sajili zenye ushindani. Umenielewa? Na National Rally ameshuka shirikisho, klabu bingwa Simba anakuwepo, anachukua ufalme kwa sajili hizo. Simba sipobeba ubingwa wa klabu bingwa CAF, atatakiwa tumuulize why umeshindwaje na wachezaji wazuri kama hao.
Uchebe, Yanga mnamhitaji Claude Gilimugisha. Pesa ambayo mmeambiwa mtoe na wakala wake ni bilioni 3 na ushee. Yanga mpaka hivi sasa hamjarudi tena, na wakala wake wamezungumza, ni kweli Yanga walikuja kuulizia Gilimugisha wanampataje. Yanga hamjarudi tena kwa mmeona pesa nyingi.
Mimi niseme jambo moja. Ikiwezekana kama Simba amekamilisha dili la Fiston Kalala Mayele, hata Gilimugisha amkamilishe. Ikishindikana, wana Yanga tunaingia front.
Kwako Uchebe unaona?
Kama Simba imekamilisha dili la Fiston Kalala Mayele kutua ndani ya viunga vya Msimbazi, hata Gilimugisha amchukue.
Hata
level ya Gilimugisha na Fiston Mayele ni ile ile. Umenielewa? Ni ile ile. Ni daraja moja. Why washindwe? Mimi naona Simba sasa hivi wamedhamiria jambo. Wachukue huo usajili wautue Simba. Kwa kama ikishindikana, sisi Yanga tutaingia front kwa Gilimugisha.
Lakini wakala amesema mjarudi.
Sikiliza. Yule wakala ana kila sababu ya kusema kwamba hatujarudi ili ofa ziendelee kufanyaje? Kumiminika. Ila naamini kwa ubora wa Yanga chini ya Engineer Hersi, chini ya GSM, hakuna linaloshindikana. Wakiamua kwamba wana Yanga tulikula ngamia, ngamia moja shilingi ngapi?
Pesa ya kutosha.
Inasoma bilioni 3 na point something huko. Tulikula wana Yanga ngamia. Umenielewa? Ambao tumezoea ngamia huwezi ukaona inachinjwa Tanzania. Tumezoea kuona watu wa Misri wanachinja ngamia. Wale ndio watu waliojipata na wenye mafanikio. Na ngamia inachinjwa kwa sababu maalum. Umenielewa? Ndio maana leo tumeona juzi kulikuwa na ile sikukuu ya ndugu zetu Waislamu, ile ya Idi al-Adha. Umenielewa? Wanakuambia anatakiwa achinjwe ngamia wa namna gani? Umenielewa? So tunakuja kuangalia sisi wana Yanga au Watanzania ambao wanapenda mpira walikuja wote kula ngamia. Umenielewa? Wale ndio wenye mapenzi na mpira. Umenielewa? Walikuja kula ngamia ambayo imetolewa na bosi wetu GSM.
Umenielewa? Watu tukaenjoy. Ule mnyama sio wa kawaida. Kama tuliweza kushusha ngamia wa zaidi ya bilioni 3 na hela zake juu. Umenielewa? Grimgisha usajili wake wa bilioni ngapi? Bilioni 3 si bilioni 4. Kwake ni tatizo hili.
Uchebe, umeitazama Yanga namna ambavyo inacheza, tetesi za usajili zinasema huyu anaingia, huyu anatoka. Wewe kwako unaona wachezaji gani ambao wamefai kuelekea msimu ambao unafuata? Dirisha kubwa hili hapa linakuwa wazi siku kadhaa mbele. Nani amefai Yanga pale?
Of course, bila kuangalia kushoto wala kulia, kuna wachezaji wanatakiwa watupishe.
Nani huyo?
Of course namba 1 tunaweza tukamwanza Buba. Buba lazima dirisha dogo lazima tupishe ili tupate winga mwingine ambaye anaweza kuja kuisaidia Yanga kwa mafanikio. Lakini pia tukija kuangalia Mohamed Damaro, tunaona si sahihi ndani ya klabu ya Yanga. Ameshindwa kuofa vile vitu ambavyo wana Yanga tulikuwa tunavihitaji. Of course akiwepo Singida kuna vitu alikuwa anaonyesha na tukaamini kwamba akija ndani ya klabu ya Yanga anakuja kuviofa vitu zaidi ya pale ambapo tulikuwa tunamuona. Lakini kwa the way performance yake ilivyozidi kuendelea mpaka sasa hivi tunavyozungumza, sioni kama Mohamed Damaro anaweza kaendelea kuitumikia klabu ya Yanga. Ni moja ya sajili ambazo zinatakiwa zitupishe na ije sajili nyingine ambazo zinaweza zikafanya vizuri zaidi ya Mohamed Damaro. Of course tuachane na zile mambo ambayo tulikuwa tumeyachagiza hapo katikati, kwa sababu kulikuwa na mambo mengi, lakini tunataka kuzungumza football kwa faida ya klabu ya Yanga, kwa faida ya mpira wa Tanzania, kwa faida ya ligi yetu kuendelea kuwa na mvuto. Lazima Yanga tukubali hawa wachezaji watupishe, tulete watu wengine. Lakini pia moja sajili pia ambayo kwenye safu ya beki naweza nikasema moja kwa moja kwamba tunaweza tukaiondoa na ikaja sajili nyingine ambayo inaweza ikatusaidia kwenye nafasi anayotumikia Bwana Shadrack Boka. Mimi binafsi yes, naweza nikasema ni moja sajili ambayo naweza nikasema goodbye. Umenielewa? Ila japo kuna vitu ambavyo naviweka hapa sawa kupitia Sanga TV. Kuna watu nikiwa nimezungumza maneno haya, tunavyoenda kwenye michezo yetu ya mwisho mitano, wanaweza katumia nafasi hiyo kuanza kuwazomea wachezaji hao. Sijasema tuwazomee, tuendee kuwapa support ili waendelee kufanya vizuri na ligi yetu tumalize vizuri ili tuweze kuwa nini mabingwa au tutetee nafasi yetu ya ubingwa. Ila wakati wa usajili hawa wachezaji natakiwa watupishe. Umenielewa? Kwa hiyo watu wasije akachanganya mambo mawili kwa wakati. Ligi inaendelea, mtu analeta stori zake nyingine. Ligi haijaisha, unaleta habari kwamba Uchebe alisema. Mimi nimetolea suggestion zangu kwenye wakati wa kuelekea usajili. Sijasema kwenye mechi 5, maana mpaka sasa hivi tunazungumzia mechi 7, sio? Kumaliza msimu. 2 za FA na 2 za 5 za nini? Za ligi kuu. So katika hizi mechi 7 sijasema hao wachezaji hawatufai direct, watupishe kwenye huu wakati, no. Wakati huu bado tuna uhitaji, ndio jembe tulilonalo, hatuna jembe jingine. Kwa hiyo lazima mwalimu kwa vyovyote vile atawatumia ili kuhakikisha wachezaji hao wanatuofa. Inawezekana wakabadilika pia kwenye hizo mechi 5 na wakaonyesha kitu cha tofauti zaidi na uongozi ukashawishika na mabadiliko yao, umeelewa? Au wakati huu wa break, wa international break, wakafanya tathmini na kuangalia kwamba ni namna gani waweze kuimprove kiwango chao, wakarudi wakawa vizuri, wakabadili mawazo. Hiyo yote inawezekana. Baadaye sije katokea mtu anakuja, Uchebe ulikuwa unasema hivi na hivi. Ni maoni ya mwanzo ambayo yole mimi nimeyaona. Kwa hiyo kila mchezo, kila tathmini ya msimu huwa kuna kuwepo. Kwa hiyo mimi nimetoa maoni yangu the way ninavyotazama aina hawa wachezaji ndani ya klabu ya Yanga.
Bana Uchebe, mimi nikushukuru sana, pengine tumezungumza mengi sana kimichezo mimi na wewe, taarifa ni nyingi, tuendelea kupiga sana story. Shukrani sana kwa leo.
Mimi nafurahi sana kuongea na chombo moja bora cha michezo Sanga TV, na pia wanaludewa wanakuhitaji sana. Narudia tena, wanaludewa wanakuhitaji, rudi kule Ludewa kule kaongee nao,